Topic kubwa siku mbili hizi ilikuwa kuhusiana na kamati ya kuhamasisha ushiriki wa Taifa Stars, wa timu ya taifa. Na kamati imetengenezwa kwa matakwa ya Mheshimiwa Waziri, lakini kwa kuangalia kila kona ambayo anataka kuikava kwenye kuhakikisha hamasa inakuwa kubwa kama ambavyo tunataka. Na kamati miongoni mwa majukumu yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza harambee kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya timu zetu hizi za taifa. Tuna timu za taifa tano. Hili ni la kwanza, lakini tuna timu za taifa tano ikiwemo timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo inakwenda kushiriki AFCON ya wanawake. Mheshimiwa Waziri hataki kuita AFCON, anaita AFCON ya wanawake. Kwa hivyo ina majukumu mengi. Kwa hiyo topic imekuwa hiyo kwamba nani awepo, nani hakuwepo na vitu vya namna hiyo. Isipokuwa ni kwamba sisi kama Watanzania kila mtu ana jukumu. Hao wamepewa jukumu tu la kutangulia, lakini kila mtu kwa nafasi yake anaweza kuhakikisha na yeye anaweka mchango wake wa hali, mchango wa mali, kuhakikisha kwamba timu zetu za taifa kwanza zinapata fedha, lakini zinapata moyo na morali kwa kujua kwamba Watanzania wote wako nyuma yake. Na mambo mengine yote kuhusiana na nani kachaguliwa kwenye timu, nani kachaguliwa kwenye kamati, ni vitu ambavyo haviwezi kuisha moja kwa moja, ni vitu ambavyo lazima viendelee kuongelewa, na ndio ukubwa wa mpira wa miguu wenyewe kwamba unakuwa na wakati ambapo watu wanacheza uwanjani, lakini kuna wakati watu wa kujadili kinachokwenda kufanyika uwanjani na maandalizi kwa ujumla wake. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho nakiona ni kiko not normal. Vitu vyote vinajadilika, vitu vyote vinarekebishika kama kuna la kurekebishika, na la msingi tu tubaki wamoja katika nyakati kama hizi. Ndio nyakati hasa ambazo tunahitaji umoja wetu kwa ajili ya kufanya timu zetu zifanye vizuri.